Amina.
Kale kavuvuzela mbona kajapigwa jamani?
Amina, amina kabisa.
Kako hapo, kako hapo. Tuna dakika chache tu, tunataka kuambieni ya kwamba yuko Mungu aliye hai.
Amina.
Haleluya.
Umeabudu miungu sana, umeabudu miti sana, umeabudu mawe sana,
Inatosha, inatosha, inatosha.
Ndio.
hayajakusaidia chochote, lakini yuko Yesu Kristo ambaye habari zake umeambiwa muda si mrefu.
Ndiyo.
Nataka nikwambie ya kwamba maisha yako ni ubatili mtupu kama una Yesu.
Yes.
Ndio.
Lakini ukiwa na Yesu mchana wa leo umechagua jina jema.
Amen.
Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, kuliko dhahabu na utajiri.
Ndio.
Haya utayaacha yote unayohangaikia. Tena siku ya kufa kwako watakuchagulia ni nguo gani wakuvalishe,
Kweli.
ni nguo gani na ni wapi watakuzika, watakuchagulia wakati macho yako yamefumba, huna chochote.
Kabisa.
Sasa nisikilize, tuko hapa Wanarwamba hizi tunawapenda sana.
Ndiyo. Amen.
Hatujaleta matangazo ya biashara, tumemleta Yesu Kristo aliye hai.
Ndiyo. Amen.
Na sasa nataka nifanye maombi. Hapa kama mic kidogo. Haleluya. Nisikilize, ziko changamoto ambazo unapitia kwenye biashara yako. Kuna pepo linaitwa chuma ulete. Hebu sema chuma ulete.
Chuma ulete.
Yaani vile unavyohangaika, asubuhi umeamka na mapema, umeanza shughuli zako jana za kuandaa mzigo kuja sokoni, unauza mpaka jioni, lakini ukirudi nyumbani huna pesa. Kuna pepo inaitwa chuma ulete. Wako wajanja wachache ambao kazi yao ni kuchukua maisha yako, kuchukua fedha zako, unajikuta unaofanyia wao. Lakini niko hapa mchana wa leo kukwambia ya kwamba ukimwamini Yesu Kristo, biashara yako itakuwa na faida.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hiyo usitumie, inatumia nguvu nyingi. Inamaliza betri.
Haya, sasa naomba nisikilize, nataka nifanye maombi.
Iko powerful mno. Sasa hii haiwezi kuimudu.
Nataka nifanye maombi.
Amina.
Maombi ya kwanza na kuombea maisha yako, hali yako ya uchumi, na nitaomba na wagonjwa.
Ndio.
Nisikilize, njoo, njoo hapa tukuombee. Una matatizo, una magonjwa yanakutesa sana, una mashaka mengi, haulali, una mawazo mengi. Nataka nikwambie liko jibu moja tu hapa Rwamba hizi, ni Yesu Kristo.
Karibu. Amen.
Haleluya.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako mchana wa leo, ninaileta Rwamba hizi katika mikono yako iliyo salama.
Amen. Ndio.
Kuna mwanamke anasikia, kuna mwanaume amesikia habari zako, anayo mateso, kazi zake, uchumi wake umeharibiwa na shetani.
Ndio. Ndio.
Maana kazi yake tumeambiwa ya kwamba ni kuiba, ni kuharibu na ni kuchinja.
Ndio. Ndio.
Lakini Yesu umekuja ili watu wawe na uzima na kisha wawe na hotele.
Amen.
Na kutamkia popote ulipo, pokea uzima katika biashara yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Amen.
Nguvu za giza, roho za mapoza zikuachie, mamlaka za kuzimu toka kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Yes.
Roho ya chuma ulete, pepo chuma ulete, toka kwenye biashara za watu, toka kwa jina la Yesu. Fanya biashara unayenisikia, amini haya ninayokuambia, amini kabisa, amini kabisa. Inawezekana umetumia dawa za kutosha, umezindika biashara yako, lakini ndo kwanza unapata hasara. Mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru ile nguvu iliyo kinyume na maisha yako, na iamuru itoke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hao waliokutega mitego ifyatuke katika jina la Yesu Kristo, ikawanase wale ambao walifanya hayo.
Amen. Ndio.
Na Yesu Kristo aliye hai anayafungua maisha yako, anayafungua maisha yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unafunguliwa, unaponywa, unawekwa huru.
Yes.
Vidonda vya tumbo vinakuachia, uvimbe unakuachia, mashaka yanakuachia, hofu zinakuachia, miguu inayowaka moto unaponywa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Piga picha basi.
Katika jina la Yesu Kristo ninakemea roho zote, mashetani yanayokupanda usiku, yanayokuchanganya, katika jina la Yesu ninakuharibu ewe adui shetani. Roho za ulevi toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa Jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Matambiko, mazindiko, hirizi zote na uchawi wote leo ninauangusha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Amini, amini mwanamke, amini tu mwanaume, mchana wa leo iko neema inakutembelea. Mwamini Yesu Kristo, naye anatenda sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Ninapiga kila roho zilizopandwa katika maisha yako, hiyo mizimu inayokutesa, hiyo mizimu inayotesa ukoo wako, ninaipiga mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Ndio.
Ninavunja kila agano ulilofanyiwa katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunao muda mfupi sana wa kuishi duniani, lakini kitakachokusaidia hiyo neema ya Yesu, hiyo neema peke yake ambayo mwana Rwamba hizi tumekwambia mchana kweupe, ukimwamini huyo Yesu umepata uzima.
Picha tu.
Tunapoelekea mwisho, nataka nitangaze mibaraka juu ya maisha yako. Hakuna pepo atakayekutesa tena.
Amen. Amina.
Hakuna mizimu itakayekufuatilia kama umemwamini Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna uchawi utakaokutesa kama umemwamini Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna nguvu za giza zitakazokutesa kama umemwamini Yesu Kristo.
Bwana mimi unichukui. Upige picha usimame upige wote.
Na mchana wa leo ukawe ni mchana wa baraka kwako, ukawe ni mchana wa mafanikio kwako.
Amen. Amen.
Wiki hii yote, mwezi wa saba unaanza kesho kutwa tu, ninaubariki huo mwezi katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Ndio. Amen. Mm.
Na watu wana magonjwa unatembea nayo yamekutesa, niko hapa kukwambia hayo magonjwa mchana wa leo ukiamini tu yanakuachia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Enyi magonjwa, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Popote ulipojificha, iwe ni kansa, iwe ni vidonda vya tumbo, iwe ni kisukari, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm. Amen.
Iwe ni presha ya kupanda na kushuka, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Mm.
Iwe ni uvimbe, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Kuna wengine wamepigwa masikio yao hawasikii, ninayafungua masikio yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukafunguliwe uwe mzima kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amina. Amen.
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 Amen. Amen.
Ndugu mtazamaji unayetuangalia, tuko kwenye kampeni kubwa inaitwa Okoa Ulimwengu Sasa. Kama unavyoona, watu wamesikia Injili na tumewaombea. Wao kazi ni moja tu, kumwamini Yesu na kuchukua hatua. Na wewe unapotuangalia, wherever you are in the world, I'm here to beseech you, dear brothers and sisters. We are moving everywhere preaching the gospel of Jesus Christ. Therefore, we request everybody to support this ministry. You can join us, you can pray for us, but you can support us with any material things such that we can go further and further to preach the gospel of Jesus Christ.
Yes. Amen.
People, they want to hear about Jesus Christ. They have never been preached, but through your support,
Mm. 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 Yes.
they will hear, and God will bless you.
Mm.
We are moving everywhere. The way you see, this is a local market.
Mm. Yes.
It has collected a lot of people, the way you see.
Mm. Mm. Yes.
So we are moving in every village, in every place.
Mm.
Support us. Join us. We need appliances for amplifying the voice, for reaching many people. We need vehicles. We need a music system. We need everything. So, dear brother and sister, wherever you are in the world, this is a great campaign known as Save the World Now. You're welcome, and God will bless you. Let me bless you this time.
Amen.